Huwezi kuwa tajiri kwa mafuta ya upako. I swear before God, na hapa hapa huwezi kuwa tajiri kwa mafuta ya upako. Huwezi kuwa tajiri kwa maji ya upako. Huwezi brother. Huwezi kuwa tajiri kwa kitambaa cha upako. Huwezi. Mafanikio ni kanuni bro. Asiyefanya kazi na asile. Huyo ni Mungu anasema. Alifanya kazi siku 6. Siku ya 7 akapumzika. Mungu anafanya kazi. We ni nani hutaki kufanya kazi? Wewe unashinda na maji yako ya upako, maji haya ndakuwa tajiri. Nitafutie mtu mmoja brother aliyekuwa tajiri kwa maji ya upako, na hapa mbele ya hii kamera. Na acha Ukristo papo kwa papo, na acha uchungaji papo kwa papo. Ndamfuata IGP anipe hata kazi ya ulinzi, unafungua geti pale Wizara Mambo ya Ndani. Na kueleza ukweli.
Naitwa Kutu Mkenya au Mkenya Makope. Nenda pale YouTube, andika Maks Media. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. Kazi zipo mingi tu, mambo moto moto. Tukutane Maks Media.
Sawa, kuna hili mchungaji, kuna miujiza kanisani inatokea. Wengine baadhi ya wachungaji kama wewe, ukimpa kitu fulani mtu ambaye labda anaumwa au mtu ambaye anahitaji kitu fulani kutoka kwako, mfano kama mafuta au maji ambayo mnawaombea, watu wengi wamekuwa wakiamini sana kwamba nikichukua mafuta kutoka kanisa fulani au kwa mtu fulani yanaweza kunisaidia. Wewe kwako ipoje? Na unatoa huduma za namna hiyo kanisani kwako?
Mimi nitumie neno hili au nitumie muda fursa hii kuzungumza na dunia nzima, kwa sababu media hii inafuatiliwa na dunia nzima, lakini hata mimi unainioji pia nafuatiliwa na dunia nzima. Kwa hiyo naamini tunazungumza na dunia nzima. Watu, namna ambavyo huduma zinapelekwa sasa hivi, tuongee tu ukweli, usanii umekuwa mwingi.
Okay.
Mimi IPM, Mungu anisaidie na aniwezeshe kuendelea kusema ukweli, kwa sababu tunadharauliwa mwisho wa siku wote. Serikali haituamini. Sasa hivi Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, trust kwa watumishi wa Mungu imekuwa ndogo sana. Imekuwa ndogo kwa sababu Mheshimiwa Rais na Amiri Jeshi Mkuu ana msemo wake, anasema annasu shahidullah, watu ni mashahidi wa Mungu. Watu wameangalia, wanaona mambo yanayoendelea, wanaona hii sio sawa.
Hata kwa macho tu ukiangalia.
Hata kwa macho tu ukiangalia unaona hii sio sawa. Wako watumishi wa Mungu wengi wanaofanya vizuri katika taifa la Tanzania, wengi sana. Lakini wako watumishi ambao wanafanya vitu ambavyo ni kwa ajili ya kujinufaisha wao tu. Tuchukulie mfano mtu anauza, natamani sana hii kitu dunia ijue, na hata nikianguka waseme kulikuwa na IPM msema kweli, 20,000. Kuna mtu anauza kitambaa 20,000, kitambaa cha upako anauza 20,000. Huyu mtu ana watu 10,000. Ukipiga 20,000 mara 10,000 tunapata shilingi ngapi?
Milioni 200,
Milioni 200. Haya, milioni 200 mara 4,
milioni 800,
milioni 800. Kwa huyu mtu kwa mwezi mmoja akiwa na watu 10,000 ana uwezo wa kuingiza milioni 800. Hicho ni kitambaa. Tunakuja maji ya upako 20,000. Milioni 800 mara 2
16
bilioni. Tunazungumzia bilioni hapo. 20,000 mara 20,000 mara 2, si ndio?
mara mbili,
Yaani tunapiga 20,000 kwa watu watu 10,000, alafu 10,000 tunaipiga mara 4
mara nne ambayo ndio ibada kwa mwezi,
kwa mwezi, ambayo inakuwa ni milioni 800. Milioni 800 mara 2 bilioni 1 na milioni 100, si ndio?
16 na milioni 600.
Sasa huyu mtu ana kitambaa anauza 20,000, ana maji ya upako. Nitamwomba Mungu anilinde kwa hiki ninachokisema, kwa sababu ni biashara za watu na ni hatari na ni riski kwangu. Mungu, nitaomba Mungu anilinde kuyasema haya, nitaomba Mungu anilinde. Kitambaa 20,000, ana matirio kabisa kanisani zaidi ya 10. Kitambaa 20,000, maji ya upako 20,000, ana vimafuta 20,000, ana chumvi 20,000, ana kibagia 20,000, kuna ufagio 20,000, kuna maji anasema ametoka nayo Israeli 20,000, ana udongo anasema unyayo wa Yesu alipokanyaga Yesu pale Yaani babu yake kakanyaga vitu vingi Iringa pale, haheshimu. Anasema Yesu kakanyaga, unyayo wa Yesu. Kimchanga wanauza laki. 100,000. Sizungumzi vitu nisivyovijua, nipo kwenye industry. Yaani mimi nipo kwenye kiwanda, kwa hiyo naelewa ninachokiongea. Kuna vimchanga hivyo wanasema unyayo wa Yesu, alipokanyaga Yesu, 100,000 vidogo tu hivi. Mtu anafungiwa, ambia mchanga wako kachanganye kwenye maji unywe, unakuwa tajiri. Kakanyaga Yesu. 100,000 brother, mara watu 10,000 ni shilingi ngapi?
Milioni kama 100. Bilioni ngapi?
Bio 100,000 kwa watu 10,000 ni shilingi ngapi?
10,000.
Yaani mtu ana watu 10,000.
Milioni
Kila mtu 100,000 anachukua mchanga alipokanyaga Yesu.
1.
Bi moja, huyu mtu anachukua bilioni 1 ya maskini. Anakuwa tajiri. Ananunua ndege, anafanya mambo makubwa, magorofa na nini. Alafu wale masikini aliowachukulia wanabaki na umaskini wake.
Okay.
Hawabadiliki. I swear before God. Nenda kwenye kanisa, nenda kwenye ama kwa waumini walivyo na hali ngumu. Kawaangalie waumini walivyo maskini, waumini wanatembea kwa miguu, waumini wako hoi. Wananyonywa mpaka hela yao ya mwisho, mpaka ya nauli wananyonywa.
Anatembea kwa mguu.
Wanatembea kwa miguu, wana maisha magumu, wanalala njaa, lakini wamemheshimu nabii wao, wamemheshimu askofu wao, wamemheshimu mtume wao. Alichokisema mtume, hakikisha haya matirio yako yote unakuwa nao unayatumia. Huyu mtu kwa miaka 3 atakuwa na hela kiasi gani? Mtu kwa miaka 4 au miaka 5 atakuwa na utajiri wa kiasi gani?
Tajiri mwingi sana.
Kuyasema haya ni riski, lakini unapoamua kuwa mtumishi wa Mungu wa kweli, zungumza tu, kwa sababu ukiwa mnafiki utakufa na usipokuwa mnafiki utakufa. Lakini kwa nini? Kwa sababu iko misingi watu waliofanyaje, walioiacha. Tunajinufaisha sisi, lakini tunaowaongoza wako hoi. Hatuna huruma. Ujambazi kabisa, ni vile tu hatujashika bunduki, lakini ni ujambazi huu. Maisha ya watu hayabadiliki. Watu wako pale pale. Watu wanalishwa sabuni. Mtu anakwenda dukani ananunua sabuni, sabuni si 2000 sio 3000. Ananunua sabuni, anakuja anasema ana sabuni ya upako hii. Shingapi inauzwa? Anauza 70,000. Moja. Watu wanagombania hivi. 70,000 mara watu 10,000 ni shingapi?
Milioni 70,000
Mara watu 10,000. Hela nyingi sana.
kama 700.
Alafu akishafanikiwa, akishakuwa bilionea, anarudi kwa maskini wale wale tena. Anawaambia, mbona Mungu mimi alivyonibariki? Kwa hiyo na nyinyi tulieni hapa hapa. Na nyinyi mtafanyaje? Mtakuwa mabilionea kama mimi nilivyofanyaje? Kama mimi nilivyokuwa bilionea. Na wakimwangalia wanaona kweli ana vitu, lakini wanasahau vile vitu vimetoka kwao. Kwa nini watu wasiseme dini imekuwa biashara? Kwa nini watu wasiseme dini imekuwa mauzauza? Kwa nini? Kwa sababu watu wana akili timamu, watu wanaona. Watu sio wajinga tena brother. Watu wanaangalia wanaona hii sio kawaida. Nani wa kuyasema haya? Ukiyasema haya unaambiwa unaingilia maisha ya watu. Focus na huduma yako. Ukiyasema haya unaambiwa unamwataki mtumishi fulani. Lakini kwa nini ifikie hivi? Kama kweli tumeitwa na Mungu, kwa nini tusiwe na uchungu na tunaowaongoza? Kiongozi wa kweli lazima awe na uchungu na raia anaowaongoza. Kama rais wangu hatakuwa na uchungu na mimi, huyo ni adui yangu, hawezi kuwa rais wangu. Rais wangu lazima awe na uchungu na raia wake. Na mimi kama kiongozi wa dini lazima niwe na uchungu na ninaowaongoza. Uko wapi uchungu leo? Waumini hao wanajichanga, wanajenga hospitali ya kanisa. Hospitali ikiisha, mtoto ambaye mama yake alijenga hiyo hospitali akiumwa, anaambiwa usiingie hapa bila bima, usiingie hapa bila fedha. Mama aliyejenga hospitali ya kanisa anakufa, na hospitali alilazimishwa na mchungaji atoe mpaka sadaka ya mwisho ili hospitali ya kanisa isimame. Huo sio ukatili bro?
Katili.
Ukiuliza, oh, madawa yataongozwaje? Madawa yataendeshwaje? Hospitali itaendeshwaje? Kama mliyajua hayo msingechangisha hela za maskini. Kwani sisi hatujui kwamba tunajenga hospitali hapatakuwa na madaktari? Patakuwa na madaktari ndio ambao watakuwa walipwe. Lakini Lazima hiyo hospitali ijiendeshe, ili ijiendeshe lazima fedha zitoke. Lakini kwa nini msimpe nafasi ya juu huyu muhusika aliyewezesha mpaka hiyo hospitali ikawa hapo?
Okay.
Ni maneno magumu haya brother.
Na kuona unavyoongea unaongea kwa nani kidogo. Okay, sawa. Wewe kwa upande wako utumii mafuta ya upako?
Hapana.
Maji?
Hapana.
Unatumia nini?
Natumia jina la Yesu. Mimi ni mzee wa kafara. Mimi naamini katika kafara.
Katika kafara kivipi?
Kafara ya wanyama kama alivyofanya Ibrahimu, kama alivyofanya Isaka, alivyofanya Yakobo, alivyofanya Ibrahimu, walivyofanya manabii wote wa kale mpaka kwenye Agano Jipya. Watu walitoa wanyama wakamtolea Mungu, zile nyama wakala maskini. Mimi naamini katika kafara. Sitaki kumung'unya maneno kabisa. Nataka mtu akija kwangu afanikiwe na sio kuanza kumpa vitu ambavyo najua vitampotezea muda. Listen to me. Maji ya upako hayana maana kwamba hayana kazi, hayana nguvu ya Mungu. Nieleweke vizuri. Una uwezo wa kuyachukua maji ukamwombea. Yesu alifanya hivyo, mitume walifanya hivyo. Una uwezo wa kuyachukua maji ukayaombea, si ndio? Kwa imani yale maji yakafanyaje? Yakafanya kazi. Lakini je, haya maji yanafanya kazi ili mtu awe tajiri au mtu apone?
Hapana.
Apone. Kwa kama issue ya kupona, wewe unasema chukua haya maji, tumia siku 7 utatajirika. Huu ni kulaghai wa Tanzania, ni kuilaghai Afrika.
Na Yesu hakufanya hivyo.
Hakufanya hivyo. Hii imegeuzwa biashara. Anayetaka kutoa msaada kwa nia ya kuwasaidia watu anajulikana, na anayefanya business anajulikana. Mtawatambua kwa matendo yao. Ndio maana sura ya kiongozi ni sura ya raia wake.
Kwa hiyo mafuta ya upako hayakufanyi wewe ukawa tajiri.
Huwezi kuwa tajiri kwa mafuta ya upako. I swear before God, na hapa hapa huwezi kuwa tajiri kwa mafuta ya upako. Huwezi kuwa tajiri kwa maji ya upako. Huwezi brother. Huwezi kuwa tajiri kwa kitambaa cha upako. Huwezi. Mafanikio ni kanuni bro. Asiyefanya kazi na asile. Huyo ni Mungu anasema. Alifanya kazi siku 6. Siku ya 7 akapumzika. Mungu anafanya kazi. We ni nani utaki kufanya kazi?
Kwa maana yeye asingefanya kazi tungeamini kwamba
Kisingetokea chochote. Na haina maana kwamba asingeweza kufanya. Mungu angeweza kuiumba hii dunia. Si anasema husema kun fayakun, husema kuwa nayo ikawa. Ana uwezo Mwenyezi Mungu, anasema alladhi lahu mulku samawati wal ardhi. Ana uwezo Mwenyezi Mungu wa kuiumba mbingu na nchi kwa kusema tu nayo ikawa. Lakini kwa nini aliamua kufanya kazi? Kwa sababu anatupa mfumo sisi wanadamu kwamba ili litokee jambo lazima kuwe na kazi.
lazima kuwe na kanuni.
Lazima kuwe kuna kanuni, na kanuni ya kufanikiwa lazima uwe na akili timamu, uwe na nyota, uwe na bidii, uwe na fani, ujitume, ufanye kazi kwa bidii na kumtanguliza Mungu. Sasa kama watu hawafanyi kazi, wako tu na chupa namna hizi za maji. Hey, ukiwaona kama amechanganyikiwa maskini ya Mungu, beba huyu machupa 7, huyu machupa, huyu mwingine ana ndoo hivi. Sasa jamani, muda wa kazi uko wapi? Hatuzuii watu wasisali, hii ni nchi huru. Kila mmoja ana wajibu wake wa kuabudu anavyojisikia. Lakini kama waumini wako unawafanya kuwa Jumatatu, Jumanne, Jumatano, Alhamisi, Ijumaa, yani wiki nzima kuanzia asubuhi mpaka jioni.
Kazi anafanya muda gani?
Kwa sababu mtu anaweza kanchallenge IPM, unasema hivyo, mbona Waislamu wanaswali kila siku? Hawaswali asubuhi mpaka jioni. I was a Muslim. Wanaswali, inapigwa rakaa pale saa 12 wanaswali. Wanaondoka watu wanaenda kufanya kazi mpaka saa 7 wanarudi pale. Dakika 10 imezidi sana 15. Wanaswali saa 7, saa 7 wanaondoka wanafanya kazi, saa 10 wanarudi. Wanaswali saa 10 wanaondoka wanafanya kazi, saa 12 wanakuja. Afu inapigwa ile swala ya saa 2, shughuli imefanyaje? Imeisha. Sasa sisi kwa nini ushinde kanisani kuanzia asubuhi mpaka usiku? Unafanya nini? Utafanya kazi saa ngapi? Utamhudumia mume wako saa ngapi? Utaihudumia familia yako saa ngapi? Ndio maana kama tumechanganyikiwa hivi. Familia hazina mfumo, maisha hayana mfumo, watoto hawana mfumo, kwa sababu muda wote tumewaza ni kushinda kanisani. Mimi ni mchungaji, sipendi waumini. Mimi ni mchungaji, siwezi kufanya hivyo. Lakini sitaki serikali yangu ijue kwamba IPM ni muhuni. Hapana, lazima kuwe wajue kabisa hii ni chai, hii sio chai.
Inasikitisha, naongea haya kwa uchungu sana kwa sababu inasikitisha.
Kanisani kwako wewe una ratiba yako ipoje?
Ijumaa saa 12 jioni, Jumapili saa 3 asubuhi.
Jioni.
Shughuli imeisha.
Kwa wiki mara mbili.
Mara mbili tu. Watu wafanye kazi. Asiyefanya kazi asile. Hakuna mafanikio bila kufanya kazi. Wewe unashinda na maji yako ya upako, maji haya ndakuwa tajiri. Nitafutie mtu mmoja brother aliyekuwa tajiri kwa maji ya upako, na hapa mbele ya hii kamera. Na acha Ukristo papo kwa papo, na acha uchungaji papo kwa papo. Ndamfuata IGP anipe hata kazi ya ulinzi, unafungua geti pale Wizara Mambo ya Ndani. Na kueleza ukweli. Unacheka? Na kueleza ukweli. Tamfuata IGP, mimi sawa umri wangu umekwenda, lakini naomba tu kazi. Nivae gwanda niwe nafungua geti hapa. Basi, nifungue geti niwe nafunga basi. Kama mtu mmoja amewahi kutokea katika hii nchi ya Tanzania au Afrika aliyekuwa tajiri kwa maji ya upako au aliyekuwa tajiri kwa mafuta ya upako, atokee mmoja tu, mimi naacha uchungaji.
Ametumia akapata.
Ametumia mafuta akawa tajiri, ametumia maji akawa tajiri. Tuna walagai wa Kristo, tunatukana, tunaonekana wote feki bro, kwa sababu ya mambo ya kitoto ya kuendekeza tamaa. Narudia tena, hali ya kiongozi ndio hali ya anayemuongoza. Kawaangalie, kafanye investigation. Wewe ni mwandishi wa habari, kafanye investigation kanisa moja baada ya jingine. Haya makanisa ya kiroho ya kutumia maji na vikorombwezo, kawaangalie waumini wao maisha yao yakoje, ndio utaniambia. Kanga zimechanika, wanatembea hajapiga mswaki wako hivi, nywele zimeraruka hivi, maisha ni magumu.
Wanaamini kwamba ukitumia mafuta na ukitumia maji unapata utajiri.
Wameaminishwa. Wameaminishwa.
Watu wa namna hiyo inakuwa ngumu kiasi gani kuwaondoa sehemu hiyo?
Kuna nguvu za giza zinatumika kwa baadhi yetu zinazowafanya watu wa mindset zao zinafanyaje, zinafungwa. Kuna nguvu za giza,
Hawakumbuki.
hawakumbuki, yani wanazimwa hivi, yani kama wanazeba, naita usembe, Tanga tunaita usembe ile, wanapigwa usembe, wanakuwa kama vile yani kama hawaelewi kinachoendelea mpaka waje waamke, jamaa kashakuwa bilionea.
Kuluziwa. Washachelewa.
Yani mpaka waje waamke pale mtu kashapoteza na miaka 5, 7, 10 ndo anashtuka pap. Niko wapi hapa? Lakini sasa hivi utaona kwenye comment mnavyotukana. Nakwambia mwache baba yetu. Sawa, kwa sababu tayari watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa. Sio wanaangamia, wanaangamizwa. Kuna utofauti wa kuangamia na kuangamizwa.
Kuna wachungaji ambao wanatumia nguvu za giza.
Wengi wengi si wanatumia manguvu ya giza.
Wanafanyaje?